Ya wananchi 600 kutoka katika kaya masikini wakiwemo wajane, yatima pamoja na wazee wasiojiweza wamepatiwa misaada ya vyakula ikiwemo mchele, unga, sukari, maharage na mafuta kutoka taasisi ya Kiislamu ya World Muslim League yenye makao makuu yake nchini Saudi Arabia.
Mkurugenzi wa taasisi hiyo hapa nchini Sheikh Hassan Katungunya akizungumza wakati wa zoezi hilo la ugawaji vyakula ambalo pia lilishuhudiwa na balozi mdogo wa Saudia hapa nchini, amesema zoezi hilo ni miongoni mwa huduma mbalimbali zinazotolewa na shirika hilo kwa wananchi hasa wenye mahitaji maalum.
Pokea watu 600 na tunatarajia inshallah itawasogeza kwa siku mbili tatu kwa uwezo wa Allah. Watu hawa kama tulivyoeleza ni baadhi ya wajane na baadhi ya yatima ambao tunawalea kwenye taasisi yetu na baadhi ya wahitaji wenye uhitaji huo. Na kama tulivyoeleza mwanzoni, taasisi yetu hii mwaka huu iliamua kufanya mashindano makubwa ya wasichana kama tulivyoona, tukishirikiana na Mheshimiwa Mufti Dr. Abubakar Zubeir bin Ali, na jambo lilikwenda vizuri alhamdulillah. Na sasa tunagawa chakula, lakini hivi karibuni katika siku zijazo hatutochelewa sana, ima ndani ya miezi miwili au mitatu, inategemea na tutakapopata kibali cha Wizara ya Afya. Tunakusudia kuweka kambi ya macho ambayo itatibia takriban watu 500, itagawa miwani 1250 na wale ambao wataonekana ni kupewa dawa basi watapewa dawa. Kwa
Mwakilishi wa mkuu wa wilaya Temeke Saadati Mtware akizungumza katika hafla hiyo ya ugawaji vyakula amelishukuru shirika hilo kwa misaada mbalimbali ya kibinadamu ambapo kila wakati wamekuwa wakitoa kwa wananchi wasiokuwa na uwezo.
Imekuwa ikifanya hivi mara kwa mara, wakati wa sherehe mbalimbali, wakati wa matukio mbalimbali, wanashirikiana na serikali kama hivi unavyoona leo, wanagawa chakula kwa wajane, mayatima, kina mama, kwa maskini. Tunawashukuru sana kwa kweli kwa namna ambavyo wanashirikiana na serikali.
Na tuna mara nyingi sana tunasaidiwa kutokana na taasisi hii kwa muda mrefu sana, na namshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia na viongozi pamoja na viongozi wa serikali tuko pamoja kwa jambo hili.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.